Ni kawaida mashindano yalivyo, umeelewa? Unapokosea na hizi timu ni mashindani, unapokosea mwenzako akipata nafasi basi anaitumia.
Labda niwapongeze Simba kwa ushindi wao, lakini lazima niwe mkweli kwamba tumefungwa. Unajua sisi bahati mbaya au bahati nzuri tulikuwa tunawafunga sana hii kitu. Na leo imekuwa kama ni bahati yao wao. Kwamba lugha ni hii moja tu kwamba tumefungwa, lakini ukweli ni kwamba vipi, mpira ndio matokeo ya mpira kakangu.
Unawaambia nini washabiki wa Yanga ambao walikuja?
Washabiki wa Yanga watulie, wasiwe na wasiwasi kwa sababu kuna hii game hawa Kilimanjaro na IPP wanaitengeneza kivingine sasa hivi. Umeelewa? Kwanza tunawashukuru sana IPP, nikianza kwa IPP, nikianza kwa Smart Gin na nikimalizia kwa Kilimanjaro. Nini ni mara chache sana kukusanya umma wa Arusha kama hivi. Lakini tukirudi nyuma upande wa mpira nasema si Yanga kama Yanga tumefungwa. Ndio matokeo ya mchezo, maana mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo sisi tumeangukia kwenda kufungwa.
Sisi tunawashukuru sana Legends timu zote mbili, Simba na Yanga, kwa kukubali kuja Arusha, lakini tunawashukuru sana ITV Radio 1 kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini mimi niseme kuna haja ya hizi mechi za hawa maveterani zikawekewa nguvu zaidi. Tumeongea na Deo hapa kwamba tuone jinsi ya kuwekea nguvu, na Arusha tuko tayari kuhost mechi nyingine ya Malegends katika matayarisho makubwa zaidi, kwa sababu naamini wanahitaji heshima kubwa, wamefanyia kubwa sana makubwa sana nchi yetu, na kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao.
Kwa kweli nimeshuhudia hii mechi, ilikuwa mechi nzuri sana. Ni ma veterans lakini naona wako vyema sana. Inavyoelekea ni kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo tumeona burudani nzuri sana kwa kweli. Kwa wale ambao wamekosa nafasi ya kuja hapa, na imani wamekosa uondo mzuri sana. Lakini nawapongeza wale ambao wamekuja, tumeshuhudia burudani nzuri sana.